Aina tisa za samaki zilizotambuliwa ambazo ni kui, mkisi, janja, tambaji, chaa, kuku bahari, kolekole, pandu, kaa, kambamiti na kambakochi. Aidha samaki jamii ya kui ilichukua sehemu kubwa ya samaki hao kwa asilimia kama 36 hivi, ikifuatiwa na samaki aina ya mkizi waliokuwa na asilimia 29. Na kwa ujumla samaki hawa hupatikana kwenye kina kifupi cha maji kule baharini. Wengi wa samaki hao walikuwa wachanga. Sehemu kubwa ya matumbo ya samaki hayakuwa na chakula, ingawaje aina tatu za samaki, yaani kui, mkisi na tambaji, walikuwa na dagaa, kaa na uduvi katika matumbo yao. Samaki waliochunguzwa walikuwa na hali nzuri, ngozi ilikuwa haikutatuka na ilikuwa na rangi angavu, macho yao yalionekana meusi na angavu tu, na mapezi yalikuwa angavu bila utelezi wowote. Walikuwa na nyama imara na hakukuwa na harufu mbaya. Hali hii inaondoa uwezekano kuwa vifo hivi vinaweza kuwa vimetokana na sumu au vilipuzi. Hata hivyo, samaki wengi walionekana kuwa na midomo wazi, kuashiria kwamba hawa samaki walikufa kwa kukosa hewa. Cha pili tulichokiona, uchunguzi wa sampuli za maji yaliyochukuliwa katika eneo haukubaini vimea maji vinavyohusishwa na sumu. Mfano, kundi la Microcystis na Dinoflagellates na Pseudo-nitzschia na aina nyingine. Aidha, uchunguzi wa matumbo ya samaki haukubaini uwepo wa vimea maji hivi, hali inayoondoa uwezekano wa kuwa samaki hao walikufa kutokana na sumu itokanayo na vimea maji hivyo. Lakini vile vile uchunguzi wa kitaalamu kuhusu uwepo wa viuatilifu, sumu zitokanazo na mimea na kemikali nyingine za viwandani uliofanywa na mkemia mkuu wa serikali umeonyesha kuwa hakukuwa na sumu katika samaki hao. Hivyo kuhitimisha kuwa vifo vya samaki havikutokana na uwepo wa sumu ya aina yoyote ile kwenye maji eneo la tukio. Nataka kurudia tena. Inahitimisha kuwa vifo vya samaki havikutokana na uwepo wa sumu ya aina yoyote ile kwenye maji katika eneo lile la tukio. Kutokana na samaki wengi kuwa na midomo wazi na wengine kuwa na matamvua wazi, uwezekano ni mkubwa kuwa samaki hao walikufa kwa kukosa hewa ya oxygen.